Wanakulana. Hata wao wenyewe hawaaminianagi. Sema amina. Kwa hiyo Dario alitaka asitake, ilitakuwa ingia automatically, maana hakuwepo mwaminifu ili asipate hasara. Kwa hiyo uaminifu ni mtaji. Mwana wangu mwaminifu is a capital duniani. Sikia, wakasema sasa, jamani, jamaa ameshawekwa juu, yupo juu yetu. Kweli sasa tutafute namna ya kumwangusha. Wakatafuta kakosa kosa fulani, anasema wakachungilia katika makosa, wamsake kwenye ule ule ufalme, kwenye mafaili faili, kwenye wizara wizara, hakuna. Mimi natamani wapendwa wangu, mkituwakilisha namna hiyo kwenye mitaa yenu na kazini kwenu huko, niwaambie Baba wa mbinguni atawapenda. Sema amen. Wakatafuta tafuta wasipate kasoro. Ninatamani wapendwa wangu, msiwe na kasoro. Ninyi waonyesheni tabia ambayo inawashinda kitu uaminifu. Nakwambia mtu anakuangalia hivi ni mwaminifu kabisa. Yaani hata noti imedondoka hivi ya 10,000 hiyo, halafu naiokota unampatia tena, unamkimbilia, alo, umedondosha hii. Watakushangaa watu, watakushangaa, lakini ndivyo tulivyo. Sema amina. Tabia ukishakuwa ya aina hiyo, hapo ni lazima ujue kwamba una mtaji, kwa sababu hutajulikana hapa tu, utajulikana hapa na mbinguni. Na wa mbinguni wanakupima kupitia matendo unayoishi nayo hapa. Hawakupimi kwa sababu wewe utakwenda upimwe mbinguni. Matendo yetu hapa, Biblia inasema yatafuatana nasi, matendo yetu yatafuatana nasi. Kwa hiyo mnaanza kuzoea tabia ya mbinguni. Wakasema, nyinyi huyu ili mumfumanie, tumfitini, tumwambie Dario atengeneze sheria ya Mungu wa Wakaldayo kwamba watu wote tuabudage Mungu wa Wakaldayo. Walijua hapo watamfumania Daniel, maana Daniel atagoma. Daniel atagoma kuabudu Mungu wa Wakaldayo. Wakasema is a point. Hiyo tumegundua point, tumfume kwa ajili ya Mungu wake. Nataka wanangu mfumaniwe kwa ajili ya Mungu wetu, na mkifumaniwa kwa ajili ya Mungu wetu, niwaambieni Mungu wetu hatakosa kuwatetea, maana yeye yu hai, anajitetea mwenyewe, wala hahitaji msaada. Yeye ni yeye, katika yeye watoto wake mliopo muwe na tabia ya mbinguni. Sema amina. Mapema, early as possible, Danieli alianza kuwaambia hata marafiki zake, wapendwa, tumekuja katika nchi ya kigeni, sasa mjihadhari, msije mkanajisika na vyakula vya Wakaldayo. Nami nasema wanangu, sisi ni wapitaji na wasafiri, msije mkanajisika na vyakula vya wana wa dunia hii. Wanangu, hata tukila kamchicha na chumvi, sababu ndio hata walichotupa Bwana, acha tutabarikiwa kupitia kuliko maneno mengi. Sema amina. Haleluya. Sikia, watu watakuona wewe Waliocheka kimesalia kilio. Wewe mwanangu, chungulia juu, anza kujifunza